Crazy Rocket now available on PMBet.
Hilo hatuna shaka nalo. Kilichobaki sasa ni turn up ya mashabiki kuja uwanjani kesho, kuja kujitokeza kuwasapoti vijana wao, kwa sababu hata wao Simba wamekiri kwamba wanakuja kukutana ama watakutana na timu nzuri, timu ambayo ina matokeo mazuri ikiwa nyumbani, timu ambayo ina wachezaji wazuri, timu ambayo hata wao huwa wanaitazama kwa jicho la pili ama la tatu. Lakini pia hata mwalimu amezungumza hapa namna ambavyo wanahofu kucheza na Fountain Gate ikiwa Tanzanite kwa raha. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja, inaonyesha ni kiasi gani tumefanikiwa kuijenga timu yenye ushindani, inaonyesha kiasi gani tumefanikiwa kuitangaza na kuijenga brandi yetu na kuonyesha Watanzania kwamba hata hapa Manyara kunaweza kukawa kuna timu nzuri ambayo ikacheza mpira mzuri na ikapata matokeo mazuri kwenye timu nzuri kama hizo ambazo wao wamejinasibu kwamba wao ni wazuri kuliko sisi ambao tuko hapa Manyara. Ahadi yetu kwa watu wa Babati ni kwamba wajitokeze kwa wingi, hatutaweza kuangusha. Mchezo ni mgumu ndio, lakini sisi vitu vigumu ndio huwa tunapenda, kwa sababu huwa vinatupa nafasi ya kuonyesha daraja na uwezo wetu wa kuweza kupambana na vitu vigumu. Kwa hiyo msiwe na shaka, njoeni uwanjani mkiwa mna popcorn, mkiwa mna maji, kwa sababu mtaenjoy mpira mzuri, lakini pia mtaenjoy kwa maana ya timu kuweza kupata alama tatu kwenye mchezo wa kesho kwa uwezo wa Mungu. Ya uuzwaji wa tiketi inaendelea vizuri. Tunashukuru zile tetesi na kelele ambazo zilikuwa zimetawala siku mbili nyuma ya kwamba tiketi zimeisha, majukwaa yamejaa, mechi itahama kwenda Arusha. Nafikiri sasa zinazidi kufifia. Uwepo wa Simba hapa inaonyesha kwamba mchezo utachezwa Tanzanite kwa hapo kesho, lakini ongezeko la mashabiki wengi ambao wananunua tiketi inaonyesha ni kiasi gani ujumbe na kelele ambazo tumepiga kwa wingi kuwahamasisha watu kununua tiketi basi zimefanya kazi, na tunashukuru. Na niendelee pia kutoa rai, tiketi bado zipo za madaraja yote kuanzia mzunguko wa shilingi 10,000 mpaka ile tiketi ya shilingi 30,000 kwa maana ya VVIP B bado zinapatikana. Tuhamasishane, tununue tiketi kwa wingi. Mimi nitaendelea kusisitiza kwamba tunatamani watu wa Babati ndio wapate nafasi kubwa ya kutazama huo mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao unakuja kutengeneza historia na kuandika heshima kwenye mkoa wao kwa mara ya kwanza Simba akicheza hapa dhidi ya Fountain Gate. Utaratibu ni kwamba mageti kesho atakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi, na kwa wale ambao wako njiani wanakuja Manyara, wanakuja Babati na pengine wataingia usiku sana, wasiwe na shaka. Kesho mapema kuanzia saa 12 asubuhi mageti yote matatu ya uwanja wa Tanzanite kwa raha kutakuwa kuna mawakala wa NBC ambao watakuwa wanauza tiketi kwa ajili ya mashabiki hao ambao watakuwa wamechelewa kwa changamoto moja ama nyingine ambayo imewapelekea wachelewe kuja Babati kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu. Yeah, ni kweli Simba anacheza na Simba kesho, yani vita ya Simba kwa Simba. Sasa sijajua nani atakuwa Simba jike, nani atakuwa Simba dume. Robert Matano kule Kenya anafahamika kwa jina la utani kama The Lion, kwa maana kwa lugha yetu sisi ya Kiswahili ni Simba, na hilo jina lijafika kwa bahati mbaya, ni kutokana na ukali wake akiwa uwanjani, ukali wake akiwa anazifundisha timu. Yaani timu ambayo Matano anaifundisha huwa inakuwa na ukali kama simba mwenye njaa ama simba yule ambaye amekosa mawindo ya nyama kwa muda mrefu na amechoka kula majani. Na ndio maana wa Kenya wakampatia hilo jina la kwamba yeye ni simba ambaye huwa acheki na yoyote linapofika swala la kutafuta alama tatu kwenye mchezo wa mpira wa miguu.